Kuna clip fulani ina rotate sasa hivi mtandaoni.
Yes.
Wamechukua rap yako wakamweka na mbuzi pembeni. Sio unakutana nayo, nimeonyesha teba ile. Yaani kama watu mbuzi inamaanisha Lunya.
Nimeona leo.
Yaani ni kama wanafanya comparison sasa nani rapper mkali hapa. Umekutana nayo?
Nimeona leo.
Umeona leo? What do you think? Ni kitu poa kulinganishwa na Lunya?
Siwezi kusema sio kitu poa, ni kitu poa moja kwa moja. Unajua ukali na mtu kufika mbali ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kiukweli Young Lunya sasa hivi ni msanii mkubwa, lakini mimi najua pia ni msanii mkali. Kulinganishwa naye mimi sioni kama kitu kibaya kwa ukali, lakini kwa level, kama anamaanisha kwa level, itakuwa sio fresh.
Oh yeah. Kwa level za ukubwa.
Yes. Ya, za ukubwa. Young Lunya ni rapa mkubwa.
Motra, unahisi ni rapper gani ni mkubwa lakini sio mkali kwako?
Wako wengi sasa, ukianza kumention inakuwa ni nilishawaimba kwenye Weupe, kwenye Sisi Sio Marafiki, kwenye Arap Moi Junior. Ni wengi yani.
Kuna mwana labda huenda kaba alipitia baadhi lakini kuna namna amesahau.
Okay, wako wengi, ngoja nikwambie, ujue issue sio tu labda kunata na beat, kwa sababu kunata na beat hata Aila amenata na beat, anaweza akawa na mashairi labda mazuri sometimes, kwa sababu alikuwa ameplan kwamba hii verse yangu inabidi niue. Lakini marapa wengi ambacho nimejifunza nikaona ambacho na mimi najifunza ili na mimi nisikifanye, hawafanyagi research kwenye verse zao. Yani unakuta mtu anaandika andika tu verse tu kwa sababu ni vitu vya kwamba inabidi uwe ni rap, rap kwenye rap uweke tu mistari, unate na beat, uweke style moja mbili tatu. Lakini angalau ukiwa na kwenye hiyo style yako noma, beat noma, production noma, uwe na maneno ambayo ukiongea watu wanasikiza, wanaona huyu jamani noma, yani unajua zile ana spit, kwa sababu rap is all about spitting man. Yani kama unakuwa uspit unakuwa unafoka. Unakuwa umemaliza kurap afu watu hawakumbuki uliimba nini. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo mimi naonaga marapa wengi waga wanafeli kwenye hiyo angle. So mimi huwa nalizingatia sana, ndio maana mimi najikuwa najionaga kwamba mimi ni bora kuliko marapa wengi sana bongo.
Ile kipindi ambapo kulikuwa kuna I can't call it a beef. Ile zile rap battle.
Call wherever man. Kwa sababu ni mimi nilikuwa nimesema ni ushauri, wakasema ni vita.
Okay. Na P Mawenge ni
Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaja kivita. Si unajua tu wasonjo sisi.
oh yeah. Ile kipindi according to wadau wanasema muziki rap ilichangamka sana by that time.
Yeah.
Kwa sababu kuna fans wengine wakimbilia kwako, kuna wengine wakimbilia kule.
Yeah.
That's how the game is. Na tumeshuhudia pia baadhi ya maeneo pia hizi rap battles na nini, beef zinachangamsha sana game.
Yeah. Yeah man. Yeah man.
Kama imetulia hivi right now.
Kwa sababu hakuna hiyo competition, yani hakuna, unajua kuna ile, unajua era sasa hivi watu wengi kama wana vitu vingi sana yani kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo inakuhitaji pia uwe ni rapper ambaye ni mbunifu sana kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kustick kwenye vichwa vyao. That's why unaona hata mimi ngoma yangu ile tulikuja sasa hivi nimefanya na Aila, inaitwa Maisheri, ni ngoma ambayo imepigwa rap mule, lakini kuna beat kali, kuna chorus kali, kuna sijui, yani kuna vitu unajua zile tunazingatia kwamba watu wanataka muziki, unajua sio tu kuchana, yani kama nilivyokuambia, yani kwamba watu wanachana tu basi.
Oh yeah.
Lakini watu sasa hivi hawataki hizo vitu, watu wana akili ya kusikiza hivyo vitu, watu wana mambo mengi. Kwa hiyo inabidi utengeneze muziki ambao utawagusa watu, watu wakupe mamichongo manini, mambo yaende. So sio kuchana tu, kwa sababu mimi nishafungaga hicho kipindi, yani kwa sababu toka nimetoaga Weupe Mzee sijai kuonaga ngoma imevunjaga rekodi ya rap ya kusema kwamba mtu labda amemuongelea mtu amefanya nini ikavunja rekodi ile.
Oh yeah.
Nikaja Arap Moi Junior, kuna Sisi Sio Marafiki ambao niliongelea kina Rapture, sijui kina Disaster, kina nani.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani kule mimi nishafungaga.
Asilimia kubwa ya mashairi yako kwenye ngoma zako ambazo zimepita zimekuwa it's all about, kama sio kumdisi mtu basi it's all about life.
Yeah.
Right now maisheri, umeona?
Yeah man. Lakini watu wengi nafikiri wanakosea kwamba sio kudisi, mimi naongeaga ukweli. Yaani mimi ni mtu ambaye nakuaga nikiwa naongea kwenye nyimbo zangu nakuaga na black and white, yani nakuwa kwamba ni mtu fulani ni mtu fulani. Umeelewa? Yani nitaongelea, nitamtaja kwamba ni mtu fulani hivyo. Lakini sio kwamba nakuwa na diss. Sasa watu wengi wanapenda kwamba iwe ni diss. So kwa hiyo mimi na accept kwamba okay.
This.
Yeah, iwe ni diss.
Oh yeah. So project sasa hivi umefanya na Aila.
Aila. Yeah.
Ni mahadhi ya kimapenzi, ni kama unamwimbia mtoto mzuri. Of course unamwimbia mtoto mzuri.
Yeah man. Yeah man.
Ina uhalisia wote na maisha yako?
Kwa sababu unajua si kwetu mapenzi ndo kwanza, yani ukiongelea Valentine Day si kwetu ndo saa 4 asubuhi. Yani Valentine Day kwetu haijaisha, ndo kwanza imeanza saa 4 asubuhi nikikwambia Valentine Day. Kwa hiyo sisi It's all about real life.
So ina maana ni ulichokiimba ni real na kweli unamwimbia huyu as real.
Yani maisha yetu yani ya kila siku, yani maisha yetu ya kila siku.
Ni mpenzi wako.
Unajua masuala ya upenzi ni personal, lakini masuala ya mziki ni masuala ya public. Kwa hiyo tumewaletea mziki, watu wasikize mziki wa enjoy.
Eh? Oh yeah.
Ya masuala ya kama si ni wapenzi tutawaambia wakati ukifika. Mtapata kadi.
Aila, naomba ufafanuzi wako kwenye hilo hapo. Mpo kwenye mahusiano?
Sasa hapo unajua mamangu anaangalia mimi hapa nani?
Kwani wewe underage?
Maybe.
Ah, ha! We! Yupi?
No, but no, as the same as alivyosema kwamba if there is anything then information will come right now. Sio muda sahihi wa kusema chochote ambacho
But you are not single.
hiyo pia ninaitunza kwenye nani, kwenye mafolda yangu. Ndugu yangu.
Haoni changamoto kufanya labda kazi na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano? That's a challenge maybe kuna time mfanya naye.
No, I think kama ukipata mtu ambaye mpo kwenye career moja, mnafanya kazi career moja, alafu mpo kwenye mahusiano, I think sometimes you can have a chance to advise each other if you understand each other better.
Oh yeah.
Mnaweza mka plan future yenu and you can see everything all together at once. I think that is beautiful. Kama unaweza kukutana na mtu ambaye mnaelewana na mna future ambayo inaelekea direction moja. Kwani unataka kwenda sehemu na mtu ambaye wote malengo yenu yako tofauti, huyu garagara, huyu garagara? No, when you have a person that you're going with the same direction, you have the same goal, I think it's much more easier. But for now, sijasema tupo kwenye mahusiano.
Ah, kuna namna tu tuna connect dot. Yaani maelezo.
Kwa sababu mwanzo kocha alituambia kwamba Valentine kwao ndo kwanza ni asubuhi.
Yeah, ukisikiza ngoma yetu ya Maisheri utaelewa sisi tunachokuambia.
Sasa kwenu
Yaani ukitaka kutuelewa zaidi sisi, sikiza ngoma yetu ya Maisheri.
tukasikilize ngoma au vipi?
Yeah.